Wapenzi watazamaji, ninawasalimu popote mulipo, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Majina yangu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Wacha kwanza niweza kuwashukuru kwa ile support ambayo mnazidi kutupea, wale ambao mnazidi kupiga subscription na kuendelea kurejea hapa, tuendelee kuzungumza. Asante tena zaidi. Wale ambao mjaweza kupiga subscription, please do so ili tuendelee kukua familia kubwa. Ladies and gentlemen, huenda ikawa kwamba Rais William Ruto yeye ndiye mtu wa kwanza na wa mwisho kutoka kiti cha unaibu rais na akaweza kuingia kiti cha urais hapa nchini. In short, in English I mean like this. It might be that President Ruto is the first and the last person to move directly from the office of the deputy president to the office of the president in the Republic of Kenya. Yaani anamaliza kuwa naibu rais sasa hivi, hata akai nyumbani apumzika hata miaka 5, anaingia directly kuelekea kwa kiti cha urais wa taifa la Kenya. Sote tunajua kwamba Rais Ruto alikuwa ni naibu rais na akatoka pale akaingia rais direct bila hata kupoa nyumbani. Mbona watazamaji, nimeweza kuleta mazungumzo hayo? Inaonekana kwamba vita pamoja na sakata ambayo inazidi kumwandama naibu rais Rigathi Gachagua huenda ikawa kali, huenda vile vita vikawa vibaya ndani ya serikali ya Kenya Kwanza baada ya mswada kuweza kufikishwa bungeni ambao unaomba naibu rais aweze kuzuiliwa kugombea kiti cha urais pindi tu atakapoweza kutoka mamlakani ama pindi tu hawamu zao za uongozi zitakapokamilika, kitu ambacho kinaonekana kwamba huenda kikaweza kuzika matumaini ya naibu rais Rigathi Gachagua kuweza kumrithi William Ruto kama rais pindi tu Ruto atakapoweza kustaafu kutoka kwa ulingo wa siasa. Nadhani kwamba mpaka hapo tumeweza kuelewana sasa kile ambacho nazungumzia. Katika mswada ambao uliweza kufikishwa kwenye bunge la kitaifa mnamo siku ya Jumatatu tarehe 3 Juni mwaka 2024, ambao umeweza kuleta mjadala mkubwa katika taifa la Kenya. Endapo utapitishwa mswada ule, utaweza kufanya katiba ya mwaka 2010 ambayo inazidi kutumika mpaka sasa hivi iweze kufanyiwa marekebisho. Je, ni marekebisho gani haya? Mkenya ambaye ameweza kufikishwa mswada bungeni ambaye anaitwa John Mwea Kariuki, ambaye ni mtu maarufu kutoka upande wa Ndenderu, anahitaji kwamba marekebisho yaweze kufanyiwa ibara ya 148 ya katiba ya mwaka 2010 kuweza kujumulisha miswada fulani ambayo anahitaji kwamba iweze kupitishwa iwe sheria. Na nielewa ladies and gentlemen. So huu mswada ambao Mr. Mwea ameweza kuleta kule bungeni, anaomba kwamba endapo yale marekebisho yake ambayo anataka yaweze kufanyiwa katiba ya mwaka 2010 yataweza kupita kule bungeni, anataka kwamba ibara ya 148 iweze kufanyiwa marekebisho, kisha waweze kuleta sheria mpya ambayo inasema kwamba naibu rais haruhusiwi kuweza kugombea kiti cha urais pindi tu wameweza kumaliza hatamu yao ya uongozi kutoka mamlakani. For example, huyu Mkenya ambaye ameweza kufikisha mswada kule bungeni inamaanisha hivi: Endapo Ruto ataweza kubahatika kuweza kuongoza miaka 10, Gachagua is not eligible to vie for presidency 2032. So Gachagua should wait for 5 years. Then from there he can vie for the presidency. Na nielewa, ladies and gentlemen, huo ndio mswada ambao umeweza kufikishwa kule bungeni, na endapo huu mswada utakuja kupitishwa, ladies and gentlemen, utakuja kumzuia naibu rais Rigathi Gachagua asije akagombea kiti cha urais maybe 2027 ama 2032, kipindi ambapo William Samoei Arap Ruto atakuwa ametoka mamlakani, jinsi ambavyo Ruto aliweza kugombea kiti cha urais baada ya Uhuru Kenyatta kuweza kumaliza hatamu yake ya uongozi. Wakenya wameweza kutoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii baada ya huyu kuweza kufikisha kesi, yani kufikisha mswada bungeni. Wengine wameweza kusema kwamba huu mswada ni mzuri, mswada huu unafaa kukuwa extended mpaka kwenye counties, yani kama governor na deputy governor wameweza kubahatika kuongoza kwa miaka 10, yule deputy governor anapaswa kuweza kuzuiliwa asije akagombea kiti cha ugavana, akae nyumbani kwanza miaka 5. Hiyo miaka 5 ikiisha, sasa atakuwa eligible kuweza kuulizia kiti cha ugavana. The same as wanasema kwamba endapo Gachagua na William Ruto watabahatika kuweza kuongoza mpaka 2032, Gachagua azuiliwe asigombee kiti cha urais mpaka 2037, ndipo sasa Gachagua atakuwa eligible kuweza kurudi kugombea kiti cha urais. Wengine wameweza kusema kwamba this is a sponsored motion by President Ruto to bar Rigathi Gachagua from vying the presidency the way he vied while he was serving with Uhuru Kenyatta in Jubilee government. Wakenya ambao wameweza kutoa maoni yao kama hayo, kuna Mkenya ambaye ameweza kutoa maoni yake, anaitwa nani huyo? Unajua ni vizuri kuweza kusoma mpaka jina ile ambalo unaona hapo, ladies and gentlemen. Akaweza kusema kwamba huenda kwamba hii ni njama ambayo imeweza kuletwa na William Ruto kutaka kumzuia Rigathi Gachagua asije akampindua William Ruto mamlakani. Huyu Mkenya ambaye anaitwa Ephantus Wainas akasema kwamba Ruto anajua Riggy G anaweza akacheza kama yeye na afanye chenye alichokifanya wakati wa Uhuru, and that's why analipa eti mtu anajiita Kenyan ili kuleta hiyo petition. The petition will pass whether we like it or not. No, and that is not tafadhali. He knows Gachagua well like how Uhuru used to know him well. So huyu anasema kwamba hii ni motion ambayo imekuwa sponsored na William Ruto ili kumzuia Gachagua asije kuulizia kiti cha urais 2027, yani 2032 ama 2027, kwa sababu anajua kwamba maybe Gachagua akiulizia kiti cha urais he will be campaigning against Ruto. Atakuwa anachongoa Ruto, tuliweza kumpea kura, hakuweza kutufanyia maendeleo. Maybe sasa Gachagua anataka kuzuiliwa asije kuingia mamlakani. Wakenya wengine wameweza kusema kwamba hii motion inafaa kupitishwa but ikuwe reversed to some 3 years back ili William Ruto naye aende nyumbani. But ladies and gentlemen, what was the motive? What was the move as to why Mr. Kariuki Muhia decided to bring a motion to prevent deputy presidents from vying for presidency immediately after finishing their term? Kwa lugha ya Kimombo najaribu kusema hivi, ni kitu gani ambacho kiliweza kumsukuma Mr. Muhia Kariuki? Let's assume kwamba hakuweza kuthaminiwa, hakuwa sponsored na mtu yeyote kuweza kuleta hii motion.
Ni kitu gani ambacho kiliweza kumsukuma Mr. Muhea Kariuki kuweza kuleta huu mswada kule bungeni kwamba manaibu rais wazuiliwe wasije wakagombea kiti cha urais pindi tu awamu zao za uongozi zitakapoweza kukamilika? Katika kanda hii tunataka kuweza kuangazia mbona Kariuki aliweza kuamua kwamba manaibu rais kipindi ambapo watakuwa wamestaafu wakae nyumbani miaka 5, then after there they can vie. Before that, wacha niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu ili uweze kupiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu tuweze kusonga mbele. Tuambie eneo ambalo ulipo. Kama uko +254, tafadhali tuambie mkoa wako. Kama uko nje ya taifa la Kenya, tafadhali tuambie taifa ambalo ulipo. Reason number 1 ambayo imeweza kumfanya Mr. Muhea Kariuki kuweza kuleta huu mswada kule bungeni kuzuia manaibu rais wasije wakagombea kiti cha urais immediately baada ya rais ambaye walikuwa wanaongozana na yeye kuweza kumaliza awamu yake ya uongozi. Number 1, Mr. Kariuki Muhea anasema kwamba endapo huu mswada utaweza kupitishwa, utamaliza uhasama kati ya maraisi na manaibu wao ambao wanasaidiana kuweza kuendesha serikali. Mr. Kariuki Muhea anaamini kwamba endapo huu mswada utaweza kupitishwa, unaweza ukaleta utendakazi mzuri wa rais na naibu wake kwenye serikali. Kwa sababu Bwana Muhea anaamini kwamba malumbano kati ya rais na naibu rais kila wakati unapata kwamba yanaathiri utendakazi na wananchi hawapati haki yao ya kuweza kupata kazi nzuri. Mfano, Mr. Kariuki akaweza kutuambia kwamba mwaka 2018 mpaka mwaka 2022 tuliweza kushuhudia malumbano kati ya Uhuru Kenyatta na William Ruto. Malumbano yale yaliweza kuzuia Wakenya kutopata maendeleo. William Ruto akikashifu Uhuru Kenyatta kwamba aliweza kuleta Raila Odinga ndani ya serikali ya Jubilee, akaharibu ajenda nne kuu za serikali ya Jubilee. So William Ruto yeye alikuwa anasema kwamba serikali ya Jubilee haikufanya kazi. Aya, Uhuru Kenyatta yeye alikuwa anasema kwamba serikali ya Jubilee iliweza kufanya kazi. So Bwana Muhea anasema kwamba endapo mswada utaweza kupitishwa, tutaweza kumaliza uhasama kati ya maraisi na manaibu wao. Na mswada huu, ladies and gentlemen, wa kuweza kuwazuia manaibu rais kugombea kiti cha urais unakuja kipindi ambapo Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua tunaona kwamba wameanza kulumbana, wameanza kusomeana hadharani. Na nielewa, ladies and gentlemen. Bwana Muhea sasa anaeleza endapo sheria hiyo itapitishwa, italeta ushirikiano kati ya rais ambaye yuko mamlakani na naibu wake, kwa sababu endapo hii sheria itapitishwa na iweze kuzuia naibu rais yeyote asije akagombea kiti cha urais, utapata kwamba yule naibu rais mwenye anashirikiana na rais kuliongoza taifa atakuwa anatoa ama atakuwa anawafanyia wananchi kazi bila ya kuweza kuangalia kwamba anapaswa kuweza kupiga siasa, wakiwa wanajua kwamba watakuwa wanafanya kazi kuelekea hapo mbeleni, hapata kuwepo na siasa za kupiga, kwa sababu Bwana Muhea anasema kwamba ama Bwana Muhea anasema kwamba just imagine deputy anapaswa kukuweko kwa ofisi kuweza kuwafanyia wananchi kazi. Tena kwenye kalenda yake ama ratiba yake, timetable inamwambia kwamba unafaa kukua Kisumu uweze kupiga siasa. Unapata kwamba maybe wananchi watakosa kupata maendeleo ama siasa zikwame. So yeye anasema kwamba wakileta hiyo mswada ukipitishwa, utapata kwamba manaibu rais na rais wake utapata kwamba wanashirikiana kuchapa kazi na wananchi watapata manufaa tele, kwa sababu hawatakuwa wanashindania umaarufu the way tuliweza kuona William Ruto na Uhuru Kenyatta walikuwa na shindania umaarufu katika serikali ya Jubilee. William Ruto alikuwa anachochea wananchi kwa kuweza kuambia kwamba Uhuru Kenyatta waliweza kushirikiana na Raila Odinga, hawakuweza kufanya kazi. Naye Uhuru Kenyatta alikuwa anasema kwamba naibu wangu alikataa kufanya kazi, ameweza kuniacha mimi peke yangu. So hapata kuwepo na ushindani wa ushawishi. Reason number 2 as to why, ama reason number 2 ambayo iliweza kumfanya Bwana Kariuki kuchukua mswada kule bungeni ili kuweza kuzuia manaibu rais wasije wakagombea kiti cha urais. Number 2, by passing that amendment will prevent the deputy president from using state resources and influence accumulated during their tenure to get the presidential votes. Yaani kwa lugha ya Kiswahili anaeleza kwamba wakiweza kupitisha huo mswada kule bungeni, wabunge waweza kuipitisha na waweza kuzuia naibu rais asigombee kiti cha urais, watakuwa wameweza kuokoa mali ya serikali ambayo yangetumika na naibu rais kuweza kupiga kampeni. Kwa sababu gani, ladies and gentlemen? Huyu Muhea ama Kariuki anasema kwamba utapata kwamba kuna pesa ambazo zimeweza kutengewa afisi ya naibu rais. Zile pesa hazitaweza kufanya kazi vizuri, zitakuwa zinaibwa, zinawekwa kwenye akaunti ili kipindi cha kampeni ziweze kumwagiwa wananchi waweze kuwachagua. Vilevile Bwana Muhea anasema kwamba kumzuia naibu rais asigombee kiti cha urais kutasaidia naibu rais ambaye hajaweza kutoka mamlakani asitumie maafisa wa polisi kipindi cha kampeni, asitumie magari ya serikali kipindi cha kampeni. Vilevile asije akaiba mali ya serikali kuweza kutumia kipindi cha kampeni. Hiyo ndio reason number 2. Reason number 3 ambayo iliweza kumsukuma Bwana Kariuki kuchukua huu mswada kule bungeni ili uweze kupitishwa, anasema kwamba by barring the deputy president from running for presidency will prevent premature succession in politics, contributing to political instability in Kenya. Yaani Bwana Kariuki kwa lugha nyepesi anasema kwamba tukiweza kumzuia naibu rais asije akagombea kiti cha urais maybe 2027, 2032, kutaweza kuzuia yeye kuweza kung'ang'ania kiti cha urais, maybe aweze kushinda na serikali ambaye atakuja kuiongoza iweze kumshinda. Maybe utapata kwamba analeta vijisheria ambavyo havina maana, atakuwa anaboro more, kwa sababu utapata kwamba ameingia kwenye kiti cha urais na hajui jinsi ambavyo serikali inaongozwa. Premature succession in politics. Na nielewa ladies and gentlemen, yaani naibu rais anagombea kiti cha urais bila kujua ni nini ambacho rais anapaswa kuweza kufanya ili aweze kuendesha serikali. Unapata tu mtu anang'ang'ania kiti cha urais ili kuweza kujinufaisha, ili kuweza kupata maendeleo na pamoja ili kuweza kuchunga mali yake. Vile vile wanatuambia kwamba ili kumzuia naibu rais asigombee kiti cha urais, utapata kwamba tumeweza kumzuia yule naibu rais asije akatumia ule umaarufu ambao waliweza kuupata kipindi ambapo walikuwa kwa serikali. Tuseme for example, Uhuru Kenyatta endapo wangefanya kazi vizuri na William Ruto wamalize vizuri bila kukosana, William Ruto angesema kwamba nichagueni ili niendelee kuwafanyia kazi jinsi ambavyo Uhuru Kenyatta aliweza kufanya. By preventing the deputy president from vying for presidency will prevent the influence accumulated during their tenure. Reason number 4 na ya mwisho wanaeleza kwamba by barring the deputy president from vying for presidency will enhance integrity and fairness of the electoral processes. Yaani kwa lugha nyepesi wanaeleza hivi, tukiweza kumzuia naibu rais asigombee kiti cha urais immediately baada ya wao kuweza kumaliza hatamu yao ya uongozi, utapata kwamba tumeweza kumaliza wizi wa kura katika taifa la Kenya, kwa sababu unapata kwamba yule naibu rais mwenye ataenda kugombea kiti cha urais, ladies and gentlemen, anajua jinsi ambavyo servers za IEBC zinakuwa operated. Mfano kama William Ruto, inasemekana kwamba alikuwa anajua jinsi ambavyo kura zinaibwa. Endapo angezuiliwa akuje kugombea nao 2027, utakuta kwamba serikali mpya ya IEBC itakuwa imeingia na hatakuwa na ujuaji pamoja na ujuzi wa jinsi ambavyo data za IEBC zitakuwa. So wanasema kwamba kuweza kumzuia naibu rais asigombee kiti cha urais, utapata kwamba kutaweza kuleta uwazi katika tume ya uchaguzi na uwazi kipindi cha kura, kwa sababu unapata kwamba naibu rais anawadanganya some of the commissioners kwamba mkinipitisha ninawapea kazi, mkinipitisha nawapea mabilioni fulani. Ladies and gentlemen, je, unaona huu mswada utapita kweli? Huu mswada ambao umeweza kuletwa na Mr. Kariuki Mwea utaweza kupitishwa kule bungeni kwamba sasa waweze kumzuia Gachagua, maybe God willing, wakiweza kuongoza mpaka 2032 asije kugombea kiti cha urais 2032. Ladies and gentlemen, kwa upande mwingine, je, wewe unaona kwamba huo mswada umekuwa sponsored na William Ruto, jinsi ambavyo yule mtu ambaye aliweza kutuambia kwamba huu mswada huenda umeweza kukuwa sponsored na William Ruto ili kuweza kumzuia Gachagua asigombee kiti cha urais, because William Ruto anamjua vizuri Rigathi Gachagua the way Uhuru Kenyatta aliweza kuwaambia Wakenya kwamba ninamjua William Ruto vizuri. Ingekuwa ni vizuri uweza kutupea maoni yako na rejea na mengi tena zaidi.